Ndugu yangu, ndugu yangu. Kwa kweli hapana. Unaenda wapi Kenya? Kwa nani? Simjui. Kutembea, kutembea vipi? Kwa kweli sikuwa nimewahi kusafiri. Nisiwe muongo, sijawahi kusafiri, yani nje ya Tanzania sikuwa nimewahi.
Okay.
Na kwangu ilikuwa ni experience kubwa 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 kubwa.
Okay.
Si, kumbe ukishuka inabidi nivuke upande wa pili. Sasa nyumba za huku na huku zinafanana.
Mhm.
Nikaanza kutembea one hour, my friend, one hour.
Wow. Hello, mambo
Poa, mzima.
mzima wewe?
Ah, nashukuru Mungu niko salama.
Vizuri, unaendeleaje za huko Tanzania?
Very hot.
Wow. Enjoy lakini.
Eh, I'm enjoying, kwa kweli I'm enjoying ila kuna muda. Hey.
Kuna muda nakumbuka baridi.
No, haya wakumbuki kabisa.
Okay.
Papenda, amepapenda sana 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 sana. Yaani I'm thinking itakuwaje siku ya kuondoka.
Jamani.
Yeah. Yaani hataki hata kusikia. No, we are staying here. We think you love Tanzania. Eh.
Wow. Inabidi mfanye uhamisho.
Eh, my friend, maisha huku magumu. We have to go back.
Ya, naelewa.
Magumu magumu magumu. Yaani gharama ni nyingi sana compare na tulikotoka.
Gharama za kuishi Tanzania.
Eh, ni kubwa kwa kweli.
Kweli?
Ah, kwa sababu unajua huko you don't buy something na hukinunui, ila huko yani gesi tofauti.
Mm.
Kule tunalipa per month kila kitu, lakini sasa huku gesi unanunua inaweza isifike mwezi, umeme, gharama naona zinatu mahitaji ni makubwa zaidi nadhani.
Ya, ni kweli. Nadhani pia huku kwa sababu kila kitu unalipia kwa mwezi, yani alafu gesi ni automatic, yani
Kinakuwa ya kinakuwa tayari umesha yani mshahara wako na matumizi yako vinaenda, lakini sasa huku yani mshahara matumizi tofauti, yani mambo ni mengi sana.
Wa, ya huko ni pa kutembea. Umekaa muda gani? Kama mwezi hivi?
Ah, more than a month. Nimekuja November.
Mm.
For,
Yaani wewe umekaa miezi 2.
naenda watatu kwa sababu November 14 and I'm leaving this February, end of February.
Wow, wewe umeenjoy.
Nimeenjoy kile nimechoka.
Inakuwaga hivyo. Mara nyingi.
Yeah, kweli enjoy lakini sasa kuna muda unachoka, unachosha ya. Kwa sababu pia unaamka you have nothing to do kule, unajua tumezoea it's busy life, tunakimbizana na nini.
Yeah. Yes. Yeah.
Sasa huku unaamka upo okay, unatafuta safari unaipata, safari yenyewe ni gharama. Kwa hiyo yani mambo ni mengi
Mm.
na huku ni a month mwisho mwezi mmoja unatosha, lakini ukiendelea kuextend of course una incur other
Yeah, unakaa unaboreka. Hata ukiwa unasafiri sehemu, ukikaa wiki moja ni rahisi, lakini ukikaa mwezi mzima unakuwa umeshapachoka. Yaani kama unaboreka.
Yeah. Na watu pia wanakuchoka. Kija alikuwa ni mgeni, mgeni aondoki. Hey. Kila anayempigia, "Ah, niko busy, niko na Januari." Hey, everybody
Wakati ukiwa Ulaya wanakuuliza unakuja lini?
coming jamani, when are you coming? Of course wiki ya kwanza ile unaofika kila mtu anataka kukuona. Sasa watu wote unajikuta umewaona in a short time, alafu ukikaa muda mrefu sasa hakuna mtu anatamani tena muendelee kuonana.
Umekuja Holland, ulifanya visa ya kutembea au uliomba uliomba permanent residence moja kwa moja?
Kwanza nilikuja for 3 months, so nili apply ya ile visiting visa ambayo Netherlands kama you have all the documents ambazo zinatakiwa it's very easy, yani hawako complicated, na ukitaka documents zote huwa zinapatikana kwenye special website ya immigration
Okay. Mhm.
kwambia wanataka nini na nini na nini and then ukiwa na vitu vyote una make appointment ubalozi. Baada at that time tulikuwa tunafanya ubalozi, ila sasa hivi wamebadilisha, wana agency, eh?
Yes, wanatumia VFS nimeona.
Yes. Kwa hiyo mimi muda ule ilikuwa ni ubalozi, so tulivyokuwa na documents zote, mume wangu kusema alikuwepo, so ilikuwa like tuka make appointment, siku ya appointment tukapeleka all the documents, Yani it's very easy kwa sababu pale dirishani wanaangalia nini wanakitaka and then wanakwambia usubiri.
Mm.
Mi nilichukua like nilipeleka Jumatano and then wiki inayofuata Jumanne nikapigiwa nikachukua.
Wow, that was fast.
Yeah, haikuwa yani haikukaa hata. Na nimemwapplyia last year mdogo wangu, yani tumeapply Jumatatu, Juma na Alhamisi the same week wakawa wamempigia. Yeah.
Wow. Holland ni rahisi sana.
Yeah, wao wanachoangalia ni uwe na vile vitu ambavyo wanavitaka.
Hamna-
Wao wanachoangalia kikubwa sababu ya wewe kurudi. Kama mimi nimekuinvite sawa, mimi ndo sponsor wako. Sponsor kama una documents zote huwa yani hawajaji sana, ila yule unayemwalika ana sababu gani ya kurudi nchini? Kama unafanya kazi, yani kama unafanya kazi ni very easy kupata visa ya Uholanzi, very easy.
Okay.
Kama kazi sasa, hapo ndo mambo huwa mengi, kazi ama shule. Ukiwa navyo hivyo, within a week umepata nani yako, umepata visa yako.
Wow, hiyo iko poa sana. Na mdogo wako alikuwa labda na nyumba, labda viwanja, waga wanaangalia saa nyingine hivyo vitu kwa.
Na wangu kwa sababu ni mwajiriwa wa serikalini,
Okay.
yes, yuko kwenye majeshi, kwa hiyo hawakuwa yani na any doubt kwa kweli kwamba walijua lazima. Kwa hiyo vitu ambavyo tuliweka slip ya kazini ile pay slip, salary slip, then weka picha kwa sababu ana watoto, tukaweka picha yeye na watoto wake, na akaandika barua kwamba ana sababu ya kurudi kwa sababu kwanza ni mfanyakazi, pili ana watoto na amewaacha huku, so basi yani haikuwa hata ni process kubwa, haikuwa process kubwa.
Yeah. Wow.
So make sure umeweka zile important documents zote wanazotaka, kwa sababu ukiapply ukawa umemiss documents, wakikutafuta wanahitaji document, ile process yako inapewa wiki tena,
Okay, unachelewa. Yeah, tuliishia kwamba ukiwa na document zote Holland sio kazi kupata visa.
kwa sababu kwanza wanaangalia income ya yule sponsor. Yaani ni vitu vichache ambavyo ni general, kama sponsor ana income wewe kukubakiza basi, the other documents ni ndogo ndogo sana. Huwa nawasaidia watu,
Okay.
yes, huwa nawasaidia watu kuassist na ni kwa sababu watu wengi mtu anaweza kusema nitumie mwanasheria, auhitaji hata mwanasheria kwenye visa process ya Uholanzi. It's very simple. Ukipata mtu unamuassist vitu vichache basi. Kikubwa ni documents tu, yaani hivyo vingine ni mbwembwe. Yaani ukiwa na documents ambazo wao wanazitaka na ni chache, ni chache.
Okay.
Yeah.
Wewe una assist like unampa mtu labda na invitation au nani zako zikoje?
No, yani like kwa mfano mtu anataka kujua visa, akitaka kuapply visa ya Uholanzi kama ana sponsor, lazima uwe na sponsor eh.
Au
Unajua sio watu wanavijua hivi vitu eh.
yeah, yeah.
Na assist mtu ananifuata, anamwelekeza, tunafanya pamoja, labda kitu gani kitu gani kinatakiwa, hiki unakipata wapi, hiki unakipata hivi. Kwa hiyo baada ya hapo akishakuwa na zile documents sasa ndio naambia okay, ngoja nikusaidie labda kufanya appointment ya ubalozi.
Okay.
Nayo ni process, kuna kujaza zile fomu. Kwa hiyo pia sometimes huwa najaza na mtu niko online eh.
Mhm.
Kwa hiyo pia na kuuliza maswali najaza, tunajaza and then wanakutumia ile invitation.
Mm.
Ku handle document nadhani kila mtu anaweza kufanya, ila process ile nzima ya kujaza fomu document na naona wapi, kwa sababu lazima uende kwenye official website na ujue ni kwa kuangalia na ujue ni aina gani ya visa wewe unataka kuomba.
Yeah.
Kwa
Wow, that's nice.
pia sisi huku tuna mtihani kwa wale ambao wanakaa miaka unataka permit eh? Sisi watu mtihani kwa hata kwenye mtihani hatuna shule Tanzania, hatuna shule ya kusoma Kidachi.
Mm.
Kwa hiyo ambacho tunafanyaga kwamba kuna package tunanunua, kuna website tena unabidi ujue. Watu wengi kwa mtu unaweza kusoma, unasoma vitu ambavyo havitatoka kwenye mtihani, lazima usome kitu ambacho kinatoka. Tuna mitihani mitatu, tuna speaking, listening na Dutch knowledge.
Website ambayo inakuwa na package, unanunua hiyo package online. Kama upo kule kule wanakutumia kwa mail, lakini kama uko mbali it means utabidi usome online. Kwa ile package lazima upate assistance, yani mtu akuelekeze namna ya kutumia hiyo package. Umeelewa eh?
Mhm. Yeah.
Namna ya kutumia, jinsi usome hivyo vitu, uelewe, kwa sababu ni kama kitabu kingine ni kikubwa. Mtihani wa Dutch Knowledge ndio una mambo mengi. Dutch Knowledge una kama 100 pictures. Hizo 100 pictures zina yake. Kwa hiyo lazima ukisome, uelewe, ujue, mtu akupe ile brief ndio ukafanye. Speaking ni mgumu. Speaking una maswali 400. Hayo maswali 400 ukiyasoma yote, soma yote, then wanatoa maswali 22 nadhani kwenye hayo maswali 400.
What?
Kwa lazima upate mtu wa kukuelezea. Kuna watu wanafeli, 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 wanafeli kwa sababu yani wanafanya wao kama wao, hawajui njia ni ipi, procedure ni ipi. Kwa hiyo mimi wanafanya, nasaidia watu na kuelekeza na nini, so hivyo inakuwa ni rahisi. Kuna mtu anafanya anapita kuliko ukasoma vitu vingine ambavyo ukienda kwenye mtihani unakuta kitu ni kigeni kabisa, yani hujui pa kuanzia.
Yeah, ni kweli. Na hiyo mitihani mnailipia au ni bure?
Unalipia, unalipia.
Okay.
Euro 50 sijui, nadhani euro 50. Kwa hiyo the more una fail the more una pay.
Yeah, na ile pia stress, hata sio hela, ni ile tu stress tena kwa unasoma mara nyingi nyingi umalizi.
Exactly.
Inaboa. Na unachaji bei gani kumassist mtu process hizo za visa na documents? Na
Depends. Una mtu mwingine ana documents zake ziko straight, eh? Yani like kila kitu kiko hapo.
Okay.
Kuna hajui kipi kipa, yani kuna mwingine, kila mtu tunatofautiana, unajua kuna mwingine kama mimi, yani mimi ukiniambia sasa hivi eti documents zangu ni hendo, nitakuletea kila kitu. Kuna mwingine anakuta hana affidavit, kuna mwingine hana sijui nini, kuna mwingine hajui nini hapa. Kwa hiyo ikiwa huna documents zimekamilika, so ni kazi ya kwangu mimi tena nitafute mtu huku. Of course huwa nina watu ambao nafahamiana nao, kwa hiyo nimpigie, document hii unaipataje na kuwaje. So kama vitu sio vingi, huwa nina charges zangu ambazo sio hela nyingi, ni hela ndogo tu. Kwa hiyo depends pia na mtu mwenyewe tunakopi vipi na nini, yeah, sio hela kubwa.
Okay, that's nice. Ni vizuri pia kupata assistance, unajua eh?
Ah, yeah.
Yeah, unaweza ukakosa visa ambapo ungekuwa umepata.
Exact, kwa sababu sio mapatna wote wana yani mtu anakuwa anaelewa hivyo vitu. Kwa mfano mimi ilikuwa ni rahisi kwa sababu mimi mamangu anapenda kugoogle na anafanya kazi serikalini. Kwa hiyo ni rahisi ajue nani amtafute, amwelekeze. Kama ni swali anajua apige wapi, aelekeze. Kwa hiyo pia imenisaidia mimi kujua yani vitu vingi sana kwamba okay, kuna kitu fulani hata kama nisipokijua nitamuuliza yeye, atasema okay, let me.
Anajua. Yeah.
Kwa hiyo inakuwa ni rahisi, lakini sasa kama mme wako labda ana kazi nyingine hayuko connected na serikalini, inakuwa kidogo kuna ugumu. Na mtu mwingine yuko so busy, hivyo vitu amekuachia wewe, wewe ni mgeni, hujui uanzie wapi uishie wapi. Kwa hiyo unakuta process ya wiki moja inaweza kukuchukua hata miezi.
Yes. Kwa kweli ni
Ukiwa na mtu ina save muda na una save kila kitu, muda, kosti pia, kwa sababu kuna mtu ananiambia anaajiri mwanasheria Tanzania kwa ajili ya visa. Nikamwambia hapana, hauhitaji sheria, fanya moja mbili tatu, fanya hiki na hiki, kwa sababu mwanasheria ni expensive zaidi nadhani.
Yeah, ni expensive.
Unafanya nini kwenye visa application yako? Hamna atakachokifanya. So at the end of the day wewe ndo unatakiwa uhandle documents. Kwa hiyo lazima ajue sheria ni zipi, kuna kufanya appointment, documents gani zinatakiwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo na yeye huyo mwanasheria unakuta nini hayuko aware navyo, so mnachukua muda mrefu sana sana sana.
Okay, basi watu ambao wanakusikiliza wanataka Holland, jamani, Edita huyu hapa.
Karibuni.
Yeah, pia nitaweka contact yako nadhani kwenye hii YouTube video, na pia una YouTube channel.
Yeah.
Sikuoni.
Ni mimi I have a lot.
I know.
Nilikuwa na shule, nilikuwa nafanya kazi na nafanyaga vitu vyangu mwenyewe, nafanyaga vitu mwenyewe. Kwa mfano nasuka, sijui nafanya makeup, tunafanya ona, huwa nafanya decoration na Doris.
Hello.
Kwa mtu akiwa sherehe yake huwa tunaenda kupamba na nini.
Okay.
Yaani nafanya vitu vingi. Sasa hivi nashona, nikirudi nitakuwa mshonaji. Yaani it's a lot.
Kwanza wewe nakufurahia sana. Yaani unajua wewe Ulaya ndio inakufaa. Yaani Ulaya inahitaji watu kama wewe ambaye you can multitask, unaweza kujisuka, unaweza kujinyoa, unaweza kupamba. Yaani umechangamka, yaani umejipambanua.
Yeah. Pia wageni wakijaga huwa ninawapa tour. Kwa mfano kwa cities ambazo mimi niko nazijua. Unajua saa ingine unakuja mgeni kama hivyo unasema umeolewa, and then na unaweza kupata dakika moja nimwambia singi.
Yeah, sure. Niko na Edita. She's so good actually. Like,
Na nilipofika nilikuwa mimi mwenyewe sijui mtu na nini, kwa hiyo yani nilikuwa bored, sijui maduka, sijui ni soko, sijui. Unajua sisi tuna vitu vingi sana, lakini huwa tunakuwa hatujui wapi pa kwenda, wapi pa kuanzia, umeona, tunakuwa hatujui.
yeah. Mm.
Kwa hiyo kama hatujui, ukiwa na mtu ambaye atakupa tour hata kama it's for a day, unakuwa unajua okay, duka la bei rahisi ni lipi, African product unazipata wapi, ukitaka Mexican wapi, Chinese wapi. Kwa hiyo mimi huwa pia nafanya like a tour, kama ni tunahitaji Kiingereza orientation, eh?
Yeah, orientation.
Yes. Kwa mtu amekuja mgeni huwa kuna nakupa tour for a day ambayo pia na gharama zangu sio nyingi, kwa sababu wote tuna enjoy, si ndio?
Yeah.
Wote tuna enjoy. Kwa hiyo nakupa tour na kuonesha sokoni, na kuonesha hapa, na kuonesha pale, kwa sababu hata waume zetu sisi hawajui vyakula vya Kiafrika vinauzwa wapi. Wao ni zaidi atakupeleka kwenye vyakula vya kwao. Kwa hiyo unakuta naye anakuwa hafahamu. Kwa hiyo wanatoa tour na pakeji yangu. Nadhani mwaka huu nataka niwe na kabisa official website, eh?
Okay, nice. Yeah.
Ambayo mtu ukija unakuwa unajua na mpango kwenye hiyo website nitaelezea nini nafanya, kitu gani nafanya, na itakuwa nadhani rahisi kwa watu kunijua, na ya ukiwa na shida unajua nani mpate na sio hiyo tu, pia ushauri kisheria.
Okay. Wewe mwanasheria?
Mi sio mwanasheria, lakini mume wangu ni mwanasheria, so huwa tunatoa msaada wa kisheria.
Okay. Sheria. That's nice.
Yes, una abuse, una nini, una nini, unahitaji kujua kitu gani. Watu wengi tunakuwa hatujui, tunafika hatujui haki zetu za msingi ni zipi, unapofanyiwa abuse wapi uende, nini ufanye. So pia tunafanya kwa sababu already tumeshafanya kwa watu kadhaa kadhaa, Watanzania wenzetu tumeshasaidia.
Okay.
Kwa hiyo ni na mambo mengi, ni mtu tu jinsi una swali lolote, you just come, chochote just come. Sikiwezi nitakwambia sikiwezi, ngoja nikuconnect kwa mtu mwingine, kwa sababu tayari nafahamiana na watu ambao mi naona ni potential, sio kwangu tu, hata kwa yoyote ambaye labda anakuwa anahitaji msaada ama anahitaji kujua kitu.
Yeah.
Kwa hiyo ni hivyo.
Wow, nice. Umekaa unaishi Amsterdam au unaishi sehemu nyingine?
Mimi nakaa like 20 minutes to The Hague. Ni kama ni nje kidogo ya The Hague.
Okay.
Yeah, Amsterdam is so busy. Hatuwezi kuishi Amsterdam, pako sana na pako very expensive.
I know.
Kwa hiyo kwanza sio mazingira ya kulea watoto.
Kabisa.
Sio sehemu unaweza ukalea watoto, kwa hiyo it's so busy busy busy. Lakini kwa kutaka kuwa na familia lazima utoke kidogo nje, ambapo itakuwa ni nzuri kwa watoto pia.
Kucheza. Yeah.
Yes, cost za maisha, ukitaka kununua nyumba it's much more easier na ni better kwa kweli.
Okay.
Yeah.
That's nice. Na umeishi Holland muda gani kwa sasa mpaka sasa hivi?
Huu unaenda kuwa mwaka wangu wa nne.
Okay. Umeishi.
Unaenda kuwa mwaka wangu wa nne. Sina muda mrefu, bado mgeni na mimi ninajifunza. Hizi sauti hazisikiki.
Zinasikika but bado nakusikia.
Ah.
Are you liking this video? Like, subscribe guys, subscribe. Yani mengi mwaka huu, mwaka huu ni interview.
Ngeki askari askari hapa.
Yeah, nimeona dada yako ni askari, mama yako pia ni askari eh?
No, ni dada yangu. Familia yangu almost all of them ni askari. Mimi nilikuwa bado hivi.
Uwe askari. Wow.
Sema shule ndo ikani, yaani ningemaliza degree nikakaa hapa. Nimaliza diploma nikawa niende depo, lakini mambo yakawa mengi, nikasema niendelea na shule, so ika cancel.
Lakini ningemaliza chuo ile degree ndo ningekuwa hapa. Ah, sasa hivi ningekuwa ni
Mm. Ah, naonaga kazi ni ngumu hiyo, lazima uwe active, yani lazima uwe fit, yaani kuwa mzembe mzembe mvivu.
yeah, uwezi, yaani lazima uwe mkakamavu.
Yeah.
So
Yeah, kwa hiyo ulivyokuja kwa visiting visa ndo ukaja uka apply residence permit ukiwa huko au ulirudi tena Tanzania?
mimi nilirudi kwa sababu sheria nakutaka wewe urudi. At that time nilikuwa mjamzito, lakini sikutaka, unajua sisi unakuwa na file, immigration na faili lako.
Yeah.
Ukiwa na excuses nyingi, mara mimi mjamzito, mara kwa sababu unavotoka kwenu unajua wewe ni mjamzito, na inabidi ucalculate kwamba ni muda gani unaenda kukaa kule. Kama ni miezi 3, muda wa kujifungua lazima uwe umerudi nyumbani kwenu. Although hiyo inaweza kuwa ni sababu ya kufanya wewe uendelee kunini kubaki, wanaweza kukuelewa, lakini mimi yani sikutaka.
Kubaki.
Kwanza ilikuwa ni uzazi wangu wa kwanza, nikasema no, I want to go back home, nijifungulie nyumbani, na sheria ni lazima urudi kwenu ufanye mtihani, and then baada ya mtihani sasa ule ndo unapata permit ya miaka 5.
Okay.
So miezi 3 yangu ilivyoisha, nilirudi nikakaa nikafanya mitihani yangu, baada ya mitihani nimefaulu, nika apply kwa MVV. Kwa sababu mitihani mara nyingi ukifanya mtihani una siku 90 za kusubiri majibu, lakini huwa inawahi. Unaweza kufanya within a month umepata majibu yako. Baada ya hapo una apply MVV ambayo ndio living permit, eh.
Mm.
Hiyo ni ya miaka 5. Yenyewe na yenyewe ina siku 90.
Okay.
Yaani unasubiri within 90 days. Na kwenye kusubiri sasa pale umake sure documents zako zipo pale. Zikimiss, kila wakikutumia kwamba kuna document imemiss, ina maana inaongezwa wiki.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukajikuta umetumia miezi 5 6 bado uko hapa hapa. Lakini kama kila kitu kipo organized, kila kitu kipo sawa, basi within na mara nyingi huwa inawahi siku 50, depends. Saa ingine hata mwezi mtu anakuwa amepata all documents zake.
Okay.
Yeah, inategemea na wakati. Kama kipindi cha corona ilikuwa zina delay sana sana sana, kwa sababu ilikuwa watu hawaendi makazini na nini na kuna yeah, lakini kwa sasa hivi wameshafungua fungua mipaka na nini, so kuna watu mwezi amepata.
Yeah.
Ni bahati yako pia, na sijui waga nini wanakiangalia, lakini kama mimi ilichukua like mwezi mmoja na nusu ndo nikapata.
No, iliwahi.
Yeah.
Okay, nice. Na wakati unakuja Holland miezi 3, ulikuwa umeshawahi kusafiri labda nje ya nchi, labda hapo Kenya, Uganda au nchi nyingine?
Ndugu yangu, ndugu yangu. Kwa kweli hapana. Yaani unajua hicho kitu huwa najiuliza na huwa nacheka sana peke yangu.
Mm, mhm.
Of course nilikuwa mwanafunzi, unajua huku tunapokuwa nimemaliza form 4 nikaenda certificate, certificate, diploma, yani ule muda kwanza, muda, hela tunakuwa hatuna.
Hela ya waga.
Hela, yani hela ukiwaza Kenya unawaza kama unaenda sijui wapi na namjua nani huko Kenya.
Mhm.
Umeelewa? Yani mambo yalikuwa mengi. Kumbe tu ni ile tuna lack exposure kusema kweli. Kwa sababu unaweza ukasema okay, ndani ya mwaka huu ngoja nijikusanye kama kila siku kibubu, ukiwa na kibubu mbona we can do it, eh?
Yeah, sure.
Kama huwa tuna uoga, afu nyumbani unaagaje? Unaenda wapi Kenya? Kwa nani? Simjui. Kutembea, kutembea vipi? Na wewe ni mtoto wa kike.
Yeah.
Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo vinatufanyaga sisi tusisafiri. Kwanza tu ile ruhusa ya nyumbani, ukija kwenye financial hauna hela, ukiangalia tena na umbali hauna mtu unamfahamu. At least labda mtu ungekuwa na anti una nani huko ukasema kwamba naenda kwa anti.
Yeah.
Kwa kweli sikuwa nimewahi kusafiri, nisiwe muongo, sijawahi kusafiri yani nje ya Tanzania sikuwa nimewahi, na Tanzania kuna mikoa michache tu ambayo nilikuwa nimeenda.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni experience kubwa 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 kubwa.
Mm. Au kulala. Sikuna.
Yaani nimetoka hapa, unajua ndugu zangu wananiambia yani wewe sijui huko itakuwaje bwana. Yaani wewe utakuwa unashangaa shangaa kwa sababu nakumbuka mwaka 2000 nimetoka Shinyanga, nilikuwa mdogo actually.
Mm.
Nimekuja Dar es Salaam, dada zangu walikuwa wananiachaga Kariakoo na waliponiacha utanikuta hapa hapa.
We.
Nashangaa yale magorofa ya Kariakoo.
Unajua Wasukuma tena tulivyo, ni ushamba ni ushamba.
Ehe, yeah.
Kwa hiyo yani nilikuwa lakini cha kushangaza nilipofika sikuwa hata excited, yani nilikuwa nahisi sijui pia ile kusoma, tumekuwa wakubwa sasa, unakuwa
Yes, unaweza
nilikuwa calm, nimefika kule yani huwezi amini kutoka nyumbani, kutoka Amsterdam mpaka nyumbani kwangu ilikuwa ni 30 minutes drive. Nimesinzia, nimekuja kufika tu, nimefika mlangoni, hata sikuangalia. Kwa hiyo ila ushamba ushamba ulikuwepo kuwepo. Kuna sehemu ukienda unaogopa hata kumuuliza mtu, unajua huku watu wako kule, watu wako busy busy busy.
Yes.
Nilipotea ile kuna siku nilikuwa peke yangu nikaenda mjini, hasa ile kwenye kurudi kushuka, si kumbe ukishuka inabidi nivuke upande wa pili. Sasa nyumba za huku na huku zinafanana.
Mm-hmm. Okay.
Nikaanza kutembea one hour, my friend, one hour
Wow.
kuta ninapokaa. Alafu at that time kutumia Google hiyo haikuwa utaratibu, yani haikuwa kwenye system ya kichwa changu kabisa kwamba kuna kitu kinaitwa Google nitumie kinifikisha wapi nyumbani.
Mm. Nyumbani.
Kwa hiyo nimezunguka, nampigia Baba Zoe, Baba Zoe alikuwa kwenye meeting, hapokei simu. One hour niko pale pale natembea, kumbe nikuvuka tu barabara ningefika nyumbani. Na huku panachanganya, ukiwa mgeni unaona vinafanana, kumbe sasa hivi ndo nasema mbona kufanani sana, lakini
Yeah. Yeah, ukiwa mge unaona kama vina maana nyumba kama ziko sawa, yani mabati yako sawa.
yeah. Kwa hiyo baadaye mara nyingine hiyo nadhani ndio kwa mara yangu ya mwisho kupotea. Sasa tukahama kutoka The Hague tukahamia sehemu nyingine panaitwa Zoetermeer.
Mm.
Nikatoka asubuhi, mimi nilimchukua mtoto wa kakaangu, nakaa na mtoto wa kakaangu.
Oh, nice.
Tumetoka asubuhi, ndo first time tukapanda tram ya kwanza tukashuka. Sasa pale kwenye kushuka kwenye connection tupande tram nyingine twende sokoni. Tunapanda tunashuka tunaenda hapa hadi sasa hivi ukiniambia yani naingia tu Google naangalia platform hii naingia na natoka, lakini ile usipojua yani tram inakuja na tupita pale, sisi hatuelewi.
Yes. Yeah.
Hasa ukisema umtafute Bazoi mpaka uje umpate one hour nyingine from there.
Oh.
Akaniambia sasa inabidi usome hiki usome hiki, na kuna unajua kuna special website ukiingia inakwambia unapoenda inakwambia upande nini.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo inakuwa ni rahisi. Na pia Google ni msaada mkubwa sana sana sana. Google Map, popote unaenda ingia Google, yani from there sijawahi kupotea tena kwa kweli.
Okay, nice. Ni kweli kwa sababu sisi Tanzania Google Map hatutumii. Umeona?
Yeah, mi utatumia wapi?
Hatutumii Google Map, lakini ukija Ulaya Google Map ni ndo, yani ndio msaada wako.
Yeah, kwa sababu huku ukiweka either inakupoteza ama ikufikisha.
Sometimes. Yeah.
Yeah.
Times inakupoteza.
Yeah.
Okay, that's nice. Na niliwahi kuona umeshare love story yako kwa Mange Kimambi. Kwanza niliisoma ile nikaona okay, that was so nice.
Wanasema kuna msemo sema nikiwa nimelewa wewe mnaniacha. Unajua vitu vingine tunafanyaga hapa but mimi lengo langu hasa of course ilikuwa ni kushare.
Mm.
Huwa napenda sana kushare ambacho mimi nimekipitia, sio kwa ajili ya kubrag ama kwa ajili ya nini, ila ni kwa ajili tu ya wengine kujifunza.
Yeah. Which is good.
Exactly, kwa sababu huwezi jua itamfikia nani na atajifunza vipi.
Yeah.
Wengi wana struggle kwenye mahusiano, especially hapa nyumbani. Mahusiano kidogo ni magumu, yana challenge, na mara nyingi wanaambia watu sio rahisi, lakini wewe mwenyewe unaweza ukafanya effort ukafika pale ambapo nini unapataka. Umeona?
Yeah.
Kwa upande wangu mimi sikuwa na consider sana umri kwamba okay labda awe hivi awe hivi, kwa sababu tayari nilishajaribu umri wangu nikaona challenges ambazo nazipata, si ndio?
Yeah.
Kwa sisi wanawake tunakuwa haraka kifikra, kimwili, umeona?
Mm.
Wenzetu wanaume, kwa sababu mimi sasa hivi I'm 30, lakini nina friends zangu ambao wana miaka 30 hawana mpango wa kuoa.
Yeah, kabisa.
Wa kiume hawana mpango, lakini sisi wanawake tuko tofauti kwamba tunaenda na vitu vingi, kwamba umri unaenda, kuna ukiwaza kuna menopause, ukiwaza kama unataka kuwa mama kuna umri wa kuwa mama. Kwa hiyo ni tofauti. Na hata ukija kimaendeleo, of course vijana, kuna vijana ambao wameendelea financially, wako stable, lakini pia kuna ukiangalia historia yake labda ukuta kuna family ilimsapoti akafika pale alipo, ama yeye alikuwa ni mjanja tangia mdogo, si ndio, akafika pale.
Yeah.
Lakini kwa kawaida yani miaka 30 ndo labda kijana wa kiume ndo amepata ajira ama ndo ana hiki yani.
Yes.
Kwa hiyo kuna vitu vingi vinamfanya yeye asione kwamba hakuna umuhimu wa kuoa sasa hivi au hamna umuhimu wa kuanzisha familia kwa sasa.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta unapokutana na mtu wa namna hiyo, of course it will take a lot of years mpaka nyinyi mje kuwa kwenye mahusiano. Kwa hiyo mwanamke utaona kwamba ananipotezea muda. No, kila mtu nadhani ana malengo na sidhani kama ni sahihi mtu unapooa, yani hauna bado haujawa stable financially, kwa sababu kama huwezi kujihudumia wewe mwenyewe, how can you handle kuwahudumia watu wengine? Unapooa lazima ujue kuna majukumu na kuna watoto watakuja na nini, so financially lazima uwe stable.
Yeah.
Kwa hiyo lengo langu lilikuwa kwa upande wangu mimi mpaka nakutana na Baba Zoe sikuwa nimepani kwamba nataka niolewe mtu mzima sana au nataka niolewe na mtu mzima. Mimi nilikuwa na kuna vitu vyangu ambavyo nilikuwa naangalia na labda sikuwa nimevipata kwa vijana wenzangu ama kwa watu hapa, na sometimes nasema "Ah, Mungu labda tu alipanga, umeona."
Yeah. Yeah.
Nilikuwa na kijana kabisa mahusiano, nilijua yule ni mume wangu kabisa, na alikuwa from outside eh? Alikuwa from outside, lakini mambo mengi yani, mara tukapotezana ghafla, mara vitu vikawa vingi. Kwa hiyo alipokuja yeye alikuwa straight na yani hatukuchukua hata muda. Of course sometimes tulikuwa sisi wenyewe tunaogopa like we are going so quick, yani tulikuwa haraka haraka haraka.
Yeah.
Unajua within mi tumekutana January, May tumeoana.
Wow.
So it was like hivyo yani kama bomu.
Yeah.
Saa ingine ni nzuri, saa ingine huwa ndo unakuja kugundua tabia za mtu, mnaanza kukwazana na kushindana. Lakini nashukuru Mungu kwa upande wangu mimi nilikuwa kama nilivyo open na yeye alikuwa open, basi so vitu viliflow tu, tuliacha viliflow vyenyewe.
Okay, that's nice.
Yeah. Kwa hiyo kule bana, haya.
Yeah. Yeah, that was good.
Yeah.
Yeah, na ulitumia sasa hivi unaongea Kidachi fluently.
Hey, my friend, fluent wapi? Bado I'm still learning kwa kweli, sio lugha rahisi.
Okay.
It's very difficult language.
Okay.
I'm still learning kwa sababu mi nimekuja 2019 mwishoni, nilikuwa mtoto wangu ana miezi 6. Kwa hiyo nikasema okay, nijipe muda kucope na mazingira and then January au yeah, nisema January nianze shule, lakini January kuna vitu vikatokea, nikasema nianze shule March.
Kule.
Nadhani March 2020 ndio ikawa lockdown.
Okay, yeah.
Kwa hiyo hatukuwa na shule yoyote for one year. Kwa hiyo mimi shule rasmi nikaanza 2021 ambayo no 2022, hii ni 2023, eh?
Mm. Oh, yeah.
Yes, kwa sababu 2021 ile during tumekaa lockdown nikawa mjamzito tena.
Okay. Wow, nice.
Kuwa mjamzito tena. Kwa hiyo ile process yani ya kuwa mama na nini na nini, na ilikuwa tunafunguliwa tunafungwa, lockdown tena inarudi inaenda inarudi inaenda, hakukuwa stable. Kwa hiyo ile 2022 ndo at least kwamba watoto wakawa wanaenda daycare na mimi nikapata muda wa kunini kuanza shule. Lakini naelewa vitu vingi, naelewa sasa hivi mtu hawezi kunisema kwa kweli, naelewa na ninajibu ingawa sio fluent ile ambavyo inatakiwa, but I'm trying my best.
Oh, oh. Yeah, lugha ukiwa unaiongea, unajitahidi kuiongea, kuisikia, inaendelea kuwa nzuri. Yani it gets better unapoendelea kuitumia.
Exactly.
Yeah, na nyumbani mnatumia Kiingereza au Kidachi?
Nyumbani bwana, mimi na baba Zoe, yani mtihani niko hapo.
Huwa tunaongea Kidachi, kuna muda tunaongea Kiingereza kwa sababu sio vitu vyote naelewa. Saa ingine unajua wenzetu wanavyoongea, yani ile pronunciation na nini.
Yeah.
Kwa muda mwingine huwa tuna mix English na Dutch. Ila mimi kwa watoto huwa naongea nao Kiswahili, baba yao naongea nao Kidachi. And then English wana learn kwa kusikia kwetu sisi au television. So watoto wangu mimi wanaongea lugha tatu.
Wow, nice. Wanaelewa kabisa Kiswahili.
Sasa hivi tena this time wamekuja hawaongei tena Kidachi hapa, ni wanaongea fluent Swahili.
Wow, that's nice.
Yeah. Yaani watoto wanajifunza haraka sana.
Sana mtoto ajifunza, alafu pia ndio maana wanafurahia uwepo wao hapo, kwa sababu wanaweza kucheza na watoto wengine wakaongea kuelewana, yaani hawajioni kama ni wageni.
Exactly. Na nimewapeleka huku daycares ambazo zina mix, yani zina watoto wa Kiafrika tu.
Okay, hiyo imekuwa nzuri zaidi.
Kwa hiyo at least wao wanajifunza ili tunaporudi nyumbani, mimi ninavyoongea nao Kiswahili kinabaki kwenye ile rutini yao na shule kwenda kuongea Kidachi.
Yeah,
Kwa hiyo ile English wanajifunza tu, yani ni lugha ya kujifunza.
yeah. Na Wadachi wengi wanaongea Kiingereza.
Yeah, wengi sana sana, unless otherwise ni uende vijijini sana au miji midogo sana, lakini hao ambao uko kwenye big cities, kwa sababu na shule wanasoma Kiingereza.
Mm. Okay.
Yeah, kuna age ambao wanaanza nadhani kuanzia miaka 8 sijui 9 ina madarasa hayo wanasoma English kama somo.
Okay, that's nice. Na kama hauongei Kidachi ni rahisi kupata kazi labda au inakuwa
Ukiwa kwenye cities ambazo kwenye big cities of course unapata. Inategemea tu na aina ya kazi wewe unaotaka. Simple jobs hata yani kama unataka simple jobs kwa mfano McDonald's, sijui Five Guys, Burger King, hizo unapata kwa sababu wao hawaconsider lugha.
Mm. Okay.
Lakini sasa kuja kwenye professional jobs lazima uongee Kidachi.
Okay.
Unless otherwise ni international company. International companies wao wanakubali Kiingereza, lakini still na kwenyewe watakwambia kwamba okay, labda kuna mikataba lazima iwe Kidachi. Yani it's a challenge inaanzia hapo.
No.
Watakubali, lakini ukija kusoma ile job description yao wanakuambia kwamba lazima uongee Kidachi, kwa sababu kama mimi ni HR siwezi ku contact union kama siongee Kidachi, sababu all documents ziko kwenye Kidachi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo challenge inakuwa hapo, lakini kwa ofisini unaweza kuongea Kiingereza, lakini sasa documents ambazo labda official documents za serikali zipo kwenye Kidachi.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kujifunza lugha ni muhimu sana, yaani ni muhimu ili uweze kuishi kwenye nchi vizuri,
Ni muhimu.
ni muhimu kujifunza. Yeah, vitu gani ambavyo vilikushangaza ulivyofika Amsterdam ambavyo yani unaona it's so weird? Niliwahi kusikia kwamba Amsterdam sijui kuna sehemu ambao wanakaa uchi. Nadhani hii story nimewahi kuisikia lakini sina uhakika.
Wanakaa uchi.
Yeah, it's like kuna sehemu kabisa ukienda hapo yani watu wako uchi tu. Nimewahi kusikia hivyo.
It might be kwa sababu Amsterdam inapokea, unajua zile tabia zote ambazo hazikubaliki kwenye sehemu yoyote ya dunia,
We.
pale iko accepted.
Okay.
Ndio maana ukiwa Amsterdam unaweza ukamwona mtu ukasema yani alivyovaa so weird. Yani unajua weird eh?
Mm.
Shakutana na mtu amevaa koti refu, yani unajua na buluza huko, viatu ni vikubwa hivi, nywele kama unakumbuka kuna movie ilikuwa inaonyeshwaga ITV inaitwa The Crow.
I see. Sijawahi kuiona hii.
Kuna movie moja ukiangalia huyo mtu yani unajua so weird, lakini yuko Amsterdam anatembea.
Wow.
Amsterdam kuna pipi za bangi, kuna keki za bangi, cookies za bangi zinauzwa kabisa.
Kweli?
Yes. Hizi lollipop za bangi.
Wow. Mm.
Yes. Kwa hiyo tabia zote ambazo yani watu wengi ambao hawako accepted kwenye jamii zao wakifika Amsterdam basi
Nyumbani.
ni nyumbani. Na ndio maana watu wengi huwezi kulea mtoto ukiwa eneo hilo. Wachache sana ambao wanapenda kukaa kama una familia ule mtoto, kwa sababu mtoto atajionea mengi sana. Yaani ukisema utembee the whole day utachoka, yaani vitu ambavyo unakutana navyo unachoka.
Mm.
Kwa hiyo hiyo siwezi kushangaa, inaweza ikawepo.
Okay, niliwahi pia kusikia kwamba Prostitution Amsterdam is allowed, ni legal.
Ni Netherlands kwa ujumla yote.
Wow.
Ni biashara kama biashara nyingine.
Na watu wanalipa tax.
Yes, wana nyumba zao, huwa wana mtaa wao kabisa, wana mtaa. Kwa hiyo unakuwa una mlango wao, unaenda unagonga, you go in, you pay, na wana hadi zile mashine.
Wow. Za risiti. Ah, hatari.
Unalipa na kadi kabisa.
Wow, dunia ina mambo hii.
Sana, unalipa na kadi.
Na wengi wanakuwa labda kama umesikia labda ni wazungu hapo hapo Amsterdam au ni wageni pia labda from other backgrounds.
Nadhani huwa ni mixed kwa sababu unajua hii biashara ina mix, ina watu wake, umeelewa eh?
Yeah.
Na pia sometimes kuna watu wanapenda hiyo biashara.
Yeah.
Sababu kwa kule mtu hawezi kusema kwamba ni ugumu wa maisha akafanya hivyo. Mi naona it's a job kama kazi nyingine, yaani mtu anakuta labda hiyo ndio career yake, hiyo ni career yake, kwa sababu yani we have a lot of jobs ambazo unaweza ukafanya ukasurvive.
Ameamua. Yeah.
Sasa ukiona mtu amefanya hiyo, basi ujue huyo ni career yake, ni career yake. Sasa kwa sababu sijawahi kwenda, kwa hiyo sijui wengi huwa ni Wadachi kama Wadachi ama ni wengine people from outside.
Okay.
Of course people from outside wana influence kubwa zaidi kuliko Wadachi kama Wadachi. Unajua wanawake wa Kidachi they are so simple.
Okay.
Hata dressing code zao ni t-shirt, jeans, raba, amemaliza. Wakati uangalia kama wa Mexican, wa Spanish, wa Brazili, hey, my friend, they dress to kill.
Mm.
Kwa hiyo of course watu kama hao labda wanaweza kawa ndo wengi sana kwenye industry,
Yeah, sure.
wanaweza wakawa wengi
Wow. Na kitu gani ambacho ungependa labda kumshauri mtu ambaye ndo anaingia Ulaya kwa mara ya kwanza au anategemea kuingia? Yaani vitu ambavyo unatamani wewe ungevijua kabla hujafika na mwingine avijue ili labda vimsaidie.
Okay, cha kwanza ni kujua tu purpose, yaani wewe kwanza kwa nini unaenda kule, si ndio?
Yeah.
Ujua kwa nini unaenda kule, na unajua huku mambo ni mengi kusema kweli, na uwe tayari. Yaani mi ningejua ugumu, maana maisha ni magumu huku bwana, uvivu hatuna, umeelewa eh? Kwa hiyo ujue purpose inayokupeleka pale.
Yeah.
Kama ni mume, okay, unaenda kuolewa, lakini doesn't mean kwamba ulijua kabisa unavyotoka nyumbani kwamba mimi naenda kule kufanya kazi. Maisha ya wenzetu tofauti na huku. Huku mwanaume anafanya kazi, mwanamke amekaa nyumbani, lakini that's 50-50, both of you have to work.
Yeah.
Una muda wa kujipanga, una muda wa kujitafuta, wewe unataka kuwa nani, umeona? And then there's the time the whole community, the whole society, the government will look at you like you are not working, you are lazy.
Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kuvijua kabisa kwamba ninaenda, okay, I'm married. Sisi tukiolewa na wanaume weupe tunahisi kwamba we married rich people tukiwa Afrika,
Yeah. Yeah.
lakini tukirudi kule ndio unajua kwamba mimi my husband is living normal life.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi utambue yani kabisa kwamba ni okay, nimeolewa na mtu sio tajiri. Kwetu huku ni tajiri, ukija huku unaonekana married a rich man.
Yeah. Yeah.
When I go there, hey, kila kitu ni tofauti. Kwa hiyo purpose, nini kinakupeleka kule? Ni ndoa. Kama ni ndoa, ujue namna ambavyo wewe maisha yako unaenda kuyaishi. Wengi sana naona mtu anaenda purpose ya ndoa, lakini akifika kule mara kafanya hiki, kafanya kile, kaharibu hiki. Na pia tuwe na utulivu kusema kweli. Divorce ikija kwenye divorce, maisha Ulaya divorce ni process na so emotional, ina yani ujiandae kisaikolojia kwa sababu sio jambo dogo, linachukua muda,
Okay. Na maisha yanabadilika. Mm.
linachukua muda wako, lina take physically emotions zako, mentally, mpaka unakuja kuachana na mtu una damage, yani uko so damaged. Kwa hiyo jiangalie, hauko tayari kuhamia huku, usihamie. Sio rahisi. Wengi wanahisi kwamba nikifika nitamuacha. Sio rahisi, utateseka, Huku unateseka na watu hawakupi msaada.
Yeah.
Yaani hata Mtanzania mwenzako ye mwenyewe anapitia ya kwake, na wewe tena uja unaona mtu anakuignore, kumbe sio kwamba anakuignore, ni kwa sababu tu ya kila mtu kile ambacho nini anakuwa anakipitia. Huko tunaenda na budget, tunaenda na nini, sio rahisi mtu akuchukue akae na wewe, tofauti na
Kwanza, yeah, kwanza hata nyumba za huku sio kubwa. Unajua Tanzania ukiwa na nyumba hata vyumba 7, huku kuwa na nyumba ya vyumba 7 wewe ni tajiri kiasi gani?
Bilionea.
Yes. Kwa hiyo hata nafasi ya kumpa mtu kukaa kwako yani sio rahisi.
Bilionea sio rahisi, exactly.
Yeah.
Kwa hiyo watu yani, kabla hujatoka usitoke unasema tayari wewe una malengo yako. Wewe toka kichwa chako cheupe. Unavyotoka Afrika kichwa chako kiwe empty, then ukifika pale take your time, learn and then jitafute. Ukijipata jua wewe unataka kufanya nini na nini, then do it. Na usichukue muda mrefu kujitafuta, kwa sababu nadhani huku tuna learn quick, yani tunajifunza vitu haraka. Utaona hiki napenda, hiki sipendi. Kile unachokipenda fanya, usikae tu ukawa ni mzigo, kwa sababu maisha huku ni tofauti. Tunalipa a lot of bills, na unapokuwa tu nyumbani nyumbani unaonekana mvivu na heshima inashuka. So
Kabisa, yani unaonekana wewe tu you're just lazing around.
yeah. Kwa hiyo hivyo, na pia unavyotoka huku jua unaenda wapi na kwa nani. Google, unajua tu sisi Google hatuzitumii. Mtu wako, mume wako, unafanya kazi, tunaolewa, hujua hata anafanya kazi, kwa sababu wanajua hizi kuna profile, business profile. Kwa mfano LinkedIn, kama mume wako akwambia niko benki, ukimtafuta kule unampata, utamuona, ili usidanganywe.
True.
Address ya kwenu, mtu akupe address, angalia eneo, neighborhood gani unaenda kuishi, usifike ukawa surprised.
Wow. Hiyo
Nchi unayoenda angalia Google. Ukigoogle utaambiwa si tunaoenda hadi idadi ya watu itakwambia.
Yeah.
Kuna idadi ya watu ambao ukienda unajua huko unaenda kubaguliwa. Small cities, mtu anaweza kutajia tu unakaa sehemu fulani, au mfano nakaa Zoetermeer. Okay, unakaa Zoetermeer, ingia Zoetermeer, soma, inakuwa Google inakuambia kila kitu. Idadi ya watu, kuna idadi ya watu kama unakuta watu 2,000, watu 2,000 ni very small community ambayo at the end of the day watu ukiona it means hiyo ni zile small villages.
Yeah. Yeah.
Wengi waliopo kule ni wazee na ni watu ambao hawana exposure. Kwa hiyo ubaguzi na wenyewe utakuwa juu.
Yeah.
Big cities watu ni wengi, kila mtu ana mind business zake, lakini kule wewe ndo utakuwa topic. Kwa hiyo vitu kama hivyo watu waangalie, take your time, jifunze, angalia mfumo wa maisha kule watu wanaishije, kwa sababu kama ukiangalia hata YouTube nadhani wana videos culture, kuna yeah, watu wameposti huku maisha huku yako hivi yako.
Yeah. Yeah.
Mimi sikujifunza, lakini sema was easy. Nilikuwa yani nilitumia muda mwingi, nilipofika nilijifunza mwenyewe, lakini naona mtu anakuja na sheria zake. Kuna vitu inabidi tunaviacha nyumbani, tukija huku tuna cope na sheria na vitu vya huku ili kuavoid tu some unnecessary problems.
Oh, yeah, true.
Yeah.
Wow, yeah, hata mimi nimejifunza hapo. That was nice.
Yeah. Kwa hiyo lazima unajua, yani tunatoka huu naenda Poland, naenda Netherlands, hatujui. Mimi hiyo nilivyokuwa namwambia Tanzania, amenunua hadi kitabu akaanza before we met akaisoma Tanzania.
Yeah.
Akimwambia mtu naenda Tanzania, anakwambia Tanzania is big kama ukicombine German na France together. Tanzania ina square mita sijui ni nini. Umeelewa? Anakwambia kuna region kuna, lakini mimi kilikuwa najua Amsterdam tu. Unaenda mnaenda Amsterdam. Kwa hiyo sio nzuri. Kwa hiyo from there kweli nikaanza kujifunza. Unaangalia hata nikiwa naenda sehemu naangalia au kutakuwa na nini na hiki na hiki, at least unapata idea kidogo ya mahali unaenda.
Yes. Ni vizuri kujua kabla hujafika.
Yeah, ili usiwe disappointed, kwa sababu vitu vingine ukiona hiki nilikio, hiki walikisema, hautaona kama umebaguliwa, kwa sababu saa ingine utahisi unabaguliwa, kumbe ni vitu vya kawaida ambavyo ni kawaida kwa eneo hilo. Kwa hiyo kama ukivisoma utaona kwamba okay, it's normal, ni kitu chao wanachofanyaga.
Yeah.
Alafu kuondoa ile perception ya kuhisi tunabaguliwa pia. Ukiwa very positive, maisha yako yatakuwa, hata kama ukienda kwenye ubaguzi, you won't see, you close your eyes, just do ambacho kimekupeleka pale basi.
Yeah.
Yeah.
That's nice. Na ni rahisi kiasi una marafiki zako ambao ni Wadachi kabisa?
Yeah, I have.
Okay, ni rahisi kiasi gani kutengeneza marafiki huko?
Rahisi sana kama utakuwa ni mtu wa kutoka.
Okay.
Kikaa nyumbani, yani hata rafiki Mwafrika mwenzako hautampata.
Yeah, ni kweli.
Shule tunapata friends, unajua unaposoma na mtu mtajikuta mmekop.
Yeah.
Kazini kama unafanya kazi utapata marafiki. Gym, yani all sport activities zote zile utapata marafiki.
Yeah.
Ukienda out, kwa mfano clubbing, kwenye events, hizo ndo sehemu ambazo yani kuu unaweza ukapata marafiki.
Yeah.
But na wewe pia unabidi uwe very open minded, uwe open, yani na uwe mwepesi kuanzisha conversation pia, unajua eh?
Yeah.
Yeah, usikae kila muda mtu akuanze. Kwa hiyo hivyo taratibu utapata marafiki, lakini ukiwa mtu ukaa nyumbani it will take you forever.
Kabisa. Yeah.
Yeah, hauwezi.
Wewe do you do any hobby like apart from kufanya kitu, labda kitu gani unapenda kufanya?
Mimi napenda kucheza. I love dance.
Oh, nimewahi kuona picha zako za ngoma.
I love dancing. Na nilikuwa registered mwaka jana, sema ilikuwa niko kwenye big waiting list ya dancing school.
Wow, nice.
Nadhani this year ndo naanza, maana walinijibu na nilikuwa nishaondoka ya
Wow, hiyo dancing ni traditional dance au ni hizi miziki za au zote unafanya?
muziki ya hii ya kisasa.
Wow, I would like to see more of that. Unajua pia unaweza ukawa unacheza huko TikTok au wapi. Yeah.
Ya sema unajua mimi yani nakuwa, you know I have a lot of videos. Yani mimi nachukua video sema kwenye kupost, yani ndo nakuwa yani
Unitumie hata moja nisafishe macho.
hata gym huwa anacheza kwa sababu gym yetu huwa ina kila Jumamosi kunakuwa na ile nini kizomba sijui.
Yeah. Hiyo sijui. Yeah.
Haya. Kwa hiyo huwa naenda nacheza, lakini sasa kupost. Sisi tumekuwa wamama, tunakuwa shy saa nyingine.
No. Yeah, naona mimi mwenyewe sasa hivi najifunza kucheza. Hapa kuna ile style Soweto, ile miguu anapopeleka. Ile style ndio najifunza karibia na imaster. Sasa nikiimaster
Unaanza
lazima nikaicheze mahali.
ila nani kucheza ni it's fun mimi yani katika kitu ambacho siwezi kuwaona aibu ni kucheza muziki.
Wow, nice. Dancing is nice.
Exactly. Mimi I can dance anywhere, yani like anywhere.
Yeah.
Like anywhere.
Tena hizo ndio content. Unajua watu kama you can dance anywhere na uko na hiyo audacity ya kudance anywhere. Hizo ndio content naona watu wanafanya. Just wanaenda kwenye street, anacheza hivyo.
Yeah. Sema mambo mengi. Kwa ukiangalia umekuwa mama, umekuwa yani kuna vitu
Vile tunani, yeah.
vinatu limit, lakini muda tu, nikipata muda kwa kweli nitaanza kufanya. Ni juzi nimepita nikasema Mungu wangu, channel yangu yani kama sipo.
Kabisa. Unaweza pia ukawa una post hivyo unavyofanya. Kwa mfano kama umesema kusuka, unaweza ukajifundisha jinsi ya kujisuka, umeona? Labda jinsi ya kunyoa. Ukiwa unafanya mwenyewe una rekodi, una post au pamba.
Yeah.
Come with me leo tunapamba, una rekodi unapamba hivyo una post.
Yeah, hizo ndo nataka nianze kufanya. Sema yani muda bwana, muda. Unakuta yani kitu unakifanya umemaliza ndo unasema sijarekodi. Inabidi iwe routine, inabidi iwe routine.
Yeah, ni kazi, naelewa ni kazi.
Yeah.
Yeah. Kingine ambacho ungependa labda kushare na sisi ambacho hivi ukoza kukutana na mume wako Tinder?
No, Afro.
Afro.
Afro introduction, yeah.
Okay, that's nice. Kuna watu hawaamini kama mtandao unaweza kukupa mume. Kuna dada mmoja nimemwambia juzi ananiambia nitafutie mzungu, nikamwambia namtafuta wapi? Huku wazungu wenyewe they are very antisocial.
Yeah.
Kwanza hata unaanzaje kumwambia eti mimi na ndugu yangu? Unajua mzungu ni paka muwe Yani mpaka uje uongee hizo habari, yani you are very close.
Haiwezekani. Na hata close nikwambie, wao unajua wao hawaamini kwenye kutafutiwa, wanaamini kwenye ile yeye moyo wake yani umempenda.
Yes,
Na wao unajua hawatongozi mtaani, hawatongozi barabarani, wao kutongoza yao ni kwenye dating sites.
kabisa.
Yaani kutongoza hivi mtaani, forget. Unaona mimi sija kutongoza mtaani, lakini nikiweka picha zangu kule watakuja wengi.
Wanakuwa
Yes, watakuja wengi. Kwa hiyo watu wengi huwa hawaamini, ila yani nikwambie mimi ni rafiki zangu, almost marafiki zangu wote wamekutana na watu wao dating sites.
Yeah, sure, dating site inafanya kazi.
Sana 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 sana, kwa sababu unamuona kama Daya anajitahidi sana sana, na huwa namwambia Mungu, kwa sababu kama yeye akifungua soon nadhani ana introduce nani yake ile site yake, labda itabadilisha badilisha kidogo mawazo kwa watu, kwa sababu unajua of course nyingi zinakuwa ni za nje. Sasa hii itakuwa ni mtu wa nyumbani hapa hapa ambaye ana connection ya nje.
Yeah.
So yes, inaweza kasaidia, lakini watu wasiache dating site, inasaidia sana sana sana.
Hiyo itasaidia sana. Yeah.
Kikubwa kujua nini unataka na unataka kwa wakati upi. Kuna muda huwezi kupata kwa wakati ule, but usife moyo, work hard on it, uwe na malengo kila mwaka, jiwekee malengo yako, hata kama ni matano, yakitimia mawili matatu amanayo, nenda nayo mwaka mwingine. Na ukiona kitu au kitimizi, find another way ya yani usiende na njia hiyo hiyo, plan A, plan B zimefeli, hebu kimodify, kibadilishe in other way.
Yeah, true.
Yeah, usikate tamaa. Yani hivi vitu it's possible, kila kitu hapa kinawezekana. Hakuna jibu, hakuna swali lisilokuwa na majibu.
Kabisa.
Ni namna tu ambavyo wewe utaielewa. Kwa hiyo watu wasikate tamaa, wewe ni nani, unataka nini, go for it. Na usikatishwe tamaa, just go for it yani.
Yeah. Ni kweli.
Yeah, mimi yangu ni hayo tu, na pia tujipende. Self love, unaanza kujipenda wewe ndo utampenda na mtu mwingine. Usijikatie tamaa wewe, kwa sababu wewe ndo kila kitu.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo wewe ukikatamaa, yani ukijikatia tamaa wewe, that means kwamba hakuna mtu mwingine atakupigania. Unajua watu tuna smile from outside but inside we are dying.
Yeah, sure. We're so broken.
Exactly. Kwa hiyo tuanze kujipenda sisi, tujithamini sisi, and then ile love iliyopo ndani toa nje, share na wengine.
Kabisa. Maana huwezi kutoa love kama mwenyewe hauna love.
Exactly.
Yeah.
Utakuwa una hate tu, kila mtu anachofanya unakichukia, kumbe inside wewe yani haupo, you are broken, you are finished.
Sasa na mtu anafanya ili ajipende. That's tough.
Different. Na pia tujue nani unapokuwa na unahitaji msaada, tusikae na vitu. Let's be open, but you have to find mtu ambaye kweli anaweza kusaidia ile shida yako. Sio kila mtu utamweleza matatizo yako. Find one person ambaye atakuelewa na hata kuonea haya kukueleza. Saa ingine sisi huwa tuna makosa ila tupate watu wa kuturekebisha. So ninakuwa hivi nilivyo kwa sababu ninajiona niko perfect, kwa sababu hakuna mtu ambaye anataniambia kwamba Edita, hapa hauko sawa.
Yeah.
Kwa make sure you have true people ambao wao watakuambia hata kama unakosea watakurekebisha. Hiyo ndo njia sahihi ya wewe kukua na kuimarika.
Wow, that's nice.
Yeah.
Yeah, really kweli.
Kwa hiyo kwa leo yangu machache ni hayo tu.
Yeah, nashukuru sana kwa kweli kwa kukubali kuwa pamoja na mimi. Nimejifunza mengi na natumaini pia watakaoangalia watajifunza mengi.
Nashukuru pia kwa mwaliko.
Yeah.
Siku nyingi
Yeah.
sijaongea siku nyingi.
Yeah, na mimi nimefurahi kwa kuongea na wewe.
Nashukuru pia. I hope kila mmoja amejifunza kwa namna moja ama nyingine.
Yeah, kabisa.
Yeah. Haya, basi mimi mjini sasa.
Haya, haya, asante, wasalimie wote.
Haya.
Bye bye.
Haya, bye.